Chama na washabiki, pamoja na juhudi kubwa zinazofanywa na idara na timu nzima, lakini nataka nikaupush kwa kila karma alonijalia Mwenyezi Mungu ili mradi ule ufanikiwe zaidi na zaidi. Na naahidi ushirikiano kwa watu wote wa mpira wa ndani ya Yanga na nje ya Yanga, na naahidi ushirikiano ule ule wa dhati kabisa kuhakikisha Yanga inasogea na sisi tunasogea. Siji kufanya miujiza, wala sina miujiza ndugu zangu, sina miujiza yoyote mimi. Mimi ninachofanya ni kuangalia tu tap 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 tupite hapo. Sina jambo jipya, wala siwezi kuleta miujiza, wala mie sio ndo ninoleta vikombe Yanga, wala sio mie ndo ninoleta watu viwanjani, wala a. Lakini mimi nitashirikiana na wenzangu wote kuhakikisha tunaipeleka Yanga mbele zaidi. Asanteni sana ndugu zangu. Pale nilipowakwaza katika miaka miwili kwa namna yoyote, si binadamu. Binadamu unateleza, binadamu unakosea. Tunaambiwa alkamalu lillah, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Unateleza, lazima uteleze. Unakaa katika kazi za watu, utakosa kuteleza we nani? Lazima uteleze. Kwa hiyo tulokwazana kwa namna moja au nyingine, basi tuendelee kusameheana. Na wakati mwingine hata walionikwaza mimi tunasamehe tu ili maisha yaendelee. Lazima maisha yaendelee tu. Huwezi kukaa ukawa umeweka fundo hivi. Ukishakuwa na fundo mambo yako hayaendi. Wajikuta mambo yako hayaendi kwa sababu unaweka mafundo mafundo mengi hayana maana yoyote. Dunia hii tunapita tu. Nani anajua kesho kama tutafika? Kwa hiyo tusameheane, tusonge mbele, interest yetu iwe football. Narudia kwa kumalizia, maslahi yetu yawe mpira wa miguu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Thanks a lot. Asanteni. Mimi nafanya kazi na mtu yote. Bumbuli nilimkuta Yanga. Bumbuli hakuwahi kuwa rafiki yangu hata kidogo, na hatukuwa na ugomvi, lakini hatukuwa marafiki. Yeye alikuwepo kwenye mkutano wa kwanza Serena, sisi tulifanyia ukumbi huo Kivukoni ile nyingine, na alinipokea. From there tumefanya kazi. Yeye akifanya kazi zake za afisa habari, mimi nikifanya kazi za usemaji. Hatukuwa na bosi pale. Mimi nafanya kazi zangu nyingine kabisa, usemaji wa klabu, mikutano ya kuendesha waandishi wa habari, hamasa kwenye mpira, hamasa ya kwenye. Yeye alikuwa anafanya kazi zake za afisa habari. Hivyo hivyo aliyekuwepo pia nitafanya hivyo hivyo tu. Mimi sina shida kufanya kazi na mtu. Bumbuli tumefanya almost mwaka mmoja, na nyinyi sijui kama labda ulikuwepo. Ulikuwa ushakuja kwenye media? Ndio. Tulikuwa tunakaa mimi na yeye na Bumbuli, tunapiga maneno, tunatandika na mambo yanakwenda vizuri. Hatujawahi kukwazana hata kidogo, hata kwa bahati mbaya. Yaani hata ile kwa bahati mbaya tunakubaliana, tunakwenda kwenye press. Hassan tazungumza hiki, Haji tazungumza hiki. Leo media Haji kazungumza hiki, Hassan kazungumza hiki. Basi. Sawa. Mimi naenda pale kama msemaji wa club. Siendi kutoa vitumbua vya watu shekhe. Mimi ni mtu very cooperative kwenye kazi. Very very cooperative. Kwa waliofanya kazi na mimi wanajua. Niko very cooperative. Sina shida na mtu yoyote. Nimewapa mfano wa Hassan. Hassan tumefanya kazi vizuri sana pale Yanga, alhamdulillah. Na hata watakao kuwepo wote hao tutafanya kazi vizuri. Interest yetu, ungelisikiza neno langu la mwisho ukalitafsiri walau kwa D moja. Maana yake ni kwamba interest ni mpira, sio interest zetu. Hii mambo ya vyeo, nani mkubwa nani mdogo, kwangu mimi nishavuka level hizo. Yaani mimi nikianza kuhangaika nani bosi, mimi sidhani kama level zangu tena hizo. Tuzungumzie mpira, tunaenda kuzungumzia mpira, Young Africans ndio interest yetu. Lishike hili neno mdogo wangu. Interest ni football. Maslahi yetu ni football na Young Africans.
Swali la barua. Sijui kama duniani ukifunguliwa au adhabu ikishaisha unapewa taarifa ya barua. Juzi Chama alifungiwa mechi 3, tulitolewa taarifa hapo na kina Aucho. Hivi alivyomaliza mechi 3 TFF walitoa taarifa kwa Chama, sasa ushamaliza mechi zako 3. Nakuuliza watu wakifunguliwa, Sheikh, adhabu unapewa kwa mujibu wa taratibu. Muda wako ukishaisha unatakiwa labda, kwa mfano kama yangu itaka nilipe faini, nilipe. Kwa mfano hao wachezaji wakati mwingine wanaambiwa bwana walipe faini, si ndio? Wanafanya matukio labda ya utovu wa nidhamu, TFF kamati zake za masaa 24 zinasema bwana, za masaa sorry 72 zinasema tuna mchezaji fulani amefungiwa mechi 5 na fine milioni 1. Kwa clubs kule ni rahisi, wanachinja juu kwa juu tu, wala hawahangaiki na kuchukua milioni yao kwenye mapato yao, alafu yule mchezaji akimaliza adhabu mechi zake 5 6 narudi. Hawaandiki tena barua bwana wewe ushamaliza mechi 5, unless otherwise wanataka kuongeza adhabu. Kwa hiyo mimi sioni kama hiyo, hata mahakamani kule ukishafungwa mzee miaka 7, Mungu atunusuru na wanusuru nyinyi wote. Jaji yule akishatoa hukumu pale, ile adhabu inakwenda kule gerezani, siku unaomaliza jaji aandiki bwana yule jamaa miaka 7 tayari, unamwandikia barua. Haipo. Wapi shekitokea duniani? Kwa hiyo sidhani huo utaratibu unatengenezwa na watu wale wale wa kila siku. Kwa hiyo mimi tarehe ya adhabu yangu imeisha jana, nimelipa faini, basi naendelea na shughuli zangu. Kama kungekuwa na jambo lingine TFF wangeniambia kabla hiyo jana. Sawa.
Sabaha, karibu.
Asante. Haji, salamu alaikum.
Salamu.
Naitwa Msabaha kutoka Wasafi Media. Na maswali kadha, lakini ngoja niwasilishe machache. Moja ni la fedha ambazo umesema umeziwasilisha. Kwa mujibu wa barua ya kufungiwa, ilikuwa unatakiwa ufanye hivyo ndani ya siku 30 kama sina makosa, na sasa hivi ndio umekuja kusema kwamba umeziwasilisha na zimegongwa muhuri. Pili ni kwamba umesema unarudi Young Africans kama afisa habari, msemaji wa Young Africans I mean. Ally Kamwe pia anatambulika kama msemaji. Young Africans itakuwa na wasemaji wawili. Tatu,
Mwisho mawili ndugu yangu, ili wenzie nao waseme.
naomba niweke hili la mwisho kuhusiana na
Sasa itakuwa wenzio watakosa fursa. Wewe ushauliza mawili natosha.
kutumikia adhabu.